Barida. Niko freshi barida. Freshi barida. Niko freshi barida. Freshi barida. Barida. Barida.
Yo, what's up, what's up, people? This is your boy Foreman, aka The Voice Killer. Yani hule chali. Nide ama baba nani ama vipi? Yes, leo tuko ndani ya show bab kubwa ambayo inakwenda kwa jina ya Bonga na Msanii Foreman ndani ya Arizona Swahili Radio. Na kwa siku ya leo niko na bonge la star, yani superstar, supermodel, super comedian. Yani huyu mtoto ana majina mengi. Ukimpata kwa comedy ameiva, ukimpata kwa uimbaji ameiva, ukimpata kwa eish.
Wewe manze, una roll.
Kabla niongee vitu mingi, hebu jiintroduce, wacha watu wajue wewe ni nani.
Oh, my name's watu huniita Liz Namnyak.
Ehe.
Majina yangu ya usanii ni Liz Namnyak, which sijabadilisha sana ni Elizabeth Namnyak Maitabei.
Ehe. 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 Ehe.
Na hiyo ingine ni Alvarez, nimeolewa, nampenda Yesu.
Metabaini? Ehe. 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 Unampenda Yesu.
Oh yeah.
Shie. Kwani aliolewa?
Oh, doi nimeolewa.
Aliolewa wapi shie?
Doi mimi nimeolewa.
Eh.
Hii kipande.
Sasa ulikuja huku nasikia ukaenda ukachukua nginyera ukaweka kwa fridge.
Eh, doi.
Eh?
Hujasikia hiyo?
Aruliaka nginyera kwa fridge.
Eh, doi niliweka.
Eh? Yaani mwite super comedian.
Nilifikiria vile nilikuja hivi.
Eh?
Niliona kama dishwasher ni kabati la viatu.
Kabati la viatu. Ukachukua viatu ukaweka ndani ya dishwasher.
Eh, doi.
Haki ya Mungu.
Oh, doi, sasa ungefanya nini ingekuwa wewe?
Eh, mimi ara ningeingia ndani.
Hapo sasa.
Yes, mwite Liz Namnyak, yani super artist. Liz, wewe kama msanii, you're a female artist ambaye yuko hapa ndani ya Marekani.
Yes. Yes.
Tukiongea na wewe kama msanii wa kike ambaye anabambanya, ambaye anafanya juu chini kuhakikisha ya kwamba sanaa yake hailali.
Yes.
Ni changamoto gani ama ipi ama zipi unatumia? Naomba usonge hivi kidogo.
Okay.
Ni changamoto gani unapitia yenye na kufanya una feel ni kama haufiki mahali unataka kufika?
First of all, I'm in United States. Niko Marekani. So, okay, genre ile tunafanya hapa na ile yenye iko hapa America na ile iko Kenya, ile watu wananijua nayo ni kama mimi hufanya zouk, zouk,
Wewe ufanya zouk. Afro pop.
Afropop, reggae. So ukienda kwa producer hapa, ye anajua tu R&B, easy, like hip hop.
Hip hop.
Nilienda kwa mwingine ni mkubwa, ni mnoma sana kwa country music. But sasa unajua hiyo sio genre yangu. So lazima ni link kwanza nitafute mwenye ako Kenya anitengenezee beats, akinitengenezea beats na mimi nitafute producer mwingine hapa hivi nimlipe na masaa, nimlipe na masaa, nitumie hiyo beat yenye nimetumiwa Kenya, sasa to make music. So unaona ni kama
So in short unamaanisha kama unataka ku make music kwa sababu ya wasanii wako hapo.
yes.
Unajua tukiwa nyumbani, kwa sababu tukiwa Kenya tulikuwa tunajua kwamba ukienda Stato ndio kuna maproducer wakali, kuna mastudio kubwa.
Yes. Yes.
But at the end of the day unamaanisha ya kwamba bado taste ya music yenye unafanya kama genre yako na yenye umepata hapa Stato ni challenging.
Yes. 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 Yes, it's challenging.
Hiyo ni challenge number 1.
That's challenge number one. So itabidi nitafutane na producer mwenye ako Kenya, producer mzuri mnoma.
Producer Kenya.
Sasa hata wale ninajua ni wanoma, shida yangu imekuwa hivi. Sitaki kutaja majina.
Tutasema tu kwa jumla.
Anajijua penye yako akiona hii interview.
Hii atajua.
Like, okay, kuna wenye kadhaa ma producers wameni let down sana Kenya.
Maproducer.
Nitasema moja. Uko ready?
Yeah, me
Sitamuogopa, anaitwa Burn. Burn Music. He, kama wewe ni msanii mwenzangu, usiende kwa Burn. Ana burn, yani huyo anachoma.
Anachoma.
So what happened? So nilianza na huyo Burn. Ni producer msafi, but si msafi roho yake.
Roho yake ni chafu.
So what happened? Nikampatia pesa, nikamtumia pesa.
Unaishi Marekani, una pesa.
So akanitengenezea beat, nikamtumia pesa. Half of that money. Guess what? Sijui itaitwa great ticks ama ni blue tick. Alini block.
Eh? Alianza kwanza akakublue tick,
Akaenda hivyo hivyo hivyo, amenyamaza nyamaza hivi, nikimcall hachukui.
akakublock.
At the end of it all hakuna kitu nimemfanya, akani block.
So
That's one of my challenges.
So yani wewe producer ako Kenya anaamua atakufanyia mziki.
Yes.
Mnakubaliana mpaka bei.
Yes.
Unamwambia na kutumia pesa nitengenezee instrumental, alafu ndio urecord, umtumie ngoma, afanye nini, mastering and mixing.
Yes. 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 Yes.
Alafu anaingia mitini na pesa.
Eh, na nanyamaza.
Ban Music, kama unatusikia hiyo tabia wewe, hatutaki maproducer ambaye wanaibia wasanii, wasanii ambao wako Marekani wanafanya kazi ngumu sana ili kuweza kupata angalau kidogo.
Burn. Yeah. Huyo Ban. Huyo Ban nimemtafuta sana. Sijui kama nikifika Kenya nitaenda kumtafuta.
Ban.
Yeah, hatajificha sana.
Okay, hiyo ni challenge number one.
Okay. Na wengine pia like mwingine hadeliver on time, mwenye unawaka naye hata deliver on time. So maybe mwingine atakukalisha like one year hadeliver, ndio sasa na wewe utafute wa hapa hivi.
Yeah.
But kuna mwenye, thank God, kuna mwenye nilipata juzi na anakaa ni I'm crossing my fingers, I'm trusting God, namuombea hata shikwa na hiki kiroho kishaito.
So Liz, kiroho. So Liz, unataka kumaanisha chanzo cha wewe kukaa for long bila kutoa mziki ni maproducer ambao wako Kenya?
Ehe. Wako Kenya wengi. Okay, lakini huyo mwenye ameweka kidonda chumvi
Ban.
ni burn. Eh?
Ban, unafanya Liz mpaka anakuita burn.
Burn. Nakwambia ni burn, like huyo ni like ni kuchoma, man, like yeah, so alichoma.
Amechoma. Watu maproducer waache kuchoma. So hiyo ni number one.
Yeah.
Number two, watu wakiwa Kenya wanajua kwamba hapa tuko na pesa mingi sana ya kwenda tu studio dakika yote ya kufanya mziki. Do you think it is true that opportunities za artist hapa US ziko higher than opportunities Kenya?
Yes.
Kuhit hapa US ni rahisi kushinda kuhit Kenya?
Pana. Not unless ukikaakaa unaenda Kenya, kwa sababu one thing unajua huku lazima ukue unafanya kazi, sawa?
Bills ni mingi.
Bills ni mingi, lazima ujaribu ku it's like you're torn between, like so you're in between so many things they are waiting for you. So uko na familia, uko na familia Kenya, uko wewe ni mtu wa familia, like uko na watoto wako, eh? Like na unapaswa kwenda job utafute ndio ulipe bills, so inakuwa kinda it's too much for one person. If I don't know if I make sense, it's too much for one person.
So lazima ujitume kujituma. Na kuna mtu alimake joke jana, kuna mtu alimake joke yenye niliona haikunibamba.
Eh, sasa yes.
Alisema ati by the way life imekuwa ngumu Kenya tangu waoe, inafanya anaishi ni kama watu wa Amerika. Itabidi afanye kazi mbili ndiye aweze kushinda bibi Kenya. Yaani kumaanisha bibi yake ni mzigo.
Oh my God. Oh my God.
Imagine.
Huyo naye pia anachoma.
Huyo pia ana ban.
Huyo ni burn.
Yeah.
Ah, awekwe kwa group moja na whatever.
Okay. So what do you have for us in store? Una mziki yote umefanya mpya yenye unataka kutoa ama ni nini uko nayo yenye ina come through?
Kuna video nilishoot. Sijui kuna vile iliharibika kidogo, but ninataka kuiredo tena. Pia kuna like audios. First of all, I had to like pia like I had to take care of a little one. Sahii amekuwa mkubwa kidogo, so I can
Unaweza ukamaneuver area, hapa kule ukapata kitu.
naweza manuva hapa kule. Yeah, nianze like niingie sasa studio. I'm hoping huyu producer mwenye nimepata mwenye ako Kenya hata ni let down.
Hata ku let down.
So I'm just trusting God. I'm praying for him ko asishikwe na hiyo tamaa. God tu like.
So what unaanza process upya sasa.
So ndio nianze sasa sasa nianze sasa ni kama ninaanza process upya.
Okay.
Yes.
So what advice do you have kwa wasanii wenye wako Kenya, wenye wanatamani kuhama Kenya kukuja Amerika ndio wafanye mziki?
Advice yenye naweza waambia ni you have to keep up. Okay, ukikuja hapa be ready. Si ati utakuja hivi ati uanze kuwa Rihanna straight away. Umeelewa? Lazima I don't know, you have to like really work hard to keep up with Kenya.
The system and here, yeah.
Yes, you have to kind of connect Kenya and America. And you know, we are so many miles from here to you have to kind of do your best to be consistent.
From Kenya, yeah.
I know I've not been consistent, but I know like consistency.
So sasa utaanza kukua consistent.
Yes.
Mungu anisaidie.
Collabos zenye uko nazo?
Collabo.
Projects zenye unafanya?
Yes, niko nao, but kwa sasa sitasema.
Ziko chini ya maji.
Yeah, nitawa surprise tu.
Okay.
Yeah.
Haya. Album launch.
Soon.
Juu sahi watu wanafanya tu maalbum.
Soon. Yeah.
Eh?
Soon.
Soon.
Soon. Soon and very soon, yeah?
So soon and very soon we are Oh, hallelujah.
Yeah, going to see the king. Yeah? Utaona.
Now, watu ambao wanatusikiza kama mafans wa Arizona Swahili Radio, wabonga na msanii Foreman ambao wako Kenya na wako hapa, wangependa kujua wakitaka kumpata Liz, ama labda kuna msanii ambaye yuko Kenya anataka kufanya collaboration na Liz, anaweza akakupata aje?
Yes. Yeah, email address yangu. Sijui email sidhani ni vizuri kuitoa kwa mtandao.
So, social media?
But anaweza nipata kwa social media. Instagram Liz Namnyak, unaweza slide kwa DM. Mi sikuagi, mi silengagi watu. Mi si malenge, silengi watu.
Liz, haki ya Mungu. Ungefanya tu comedy bila ya kuwa msanii.
Slide kwa DM. Facebook, mi huwaga tu like anytime unaweza ni inbox.
Yeah. Aka slide hapo kwa inbox.
You just slide in, you know what I'm saying? And then yeah, uni DM.
Yes.
Yeah, we can work something.
Yes, niite msanii Foreman aka The Voice Killer aka The Baba Yao. Na siku ya leo nilikuwa nabonga na msanii wa nguvu wa nyimbo za Injili, yani gospel artist ambaye anakwenda kwa jina Liz Namnyak. Usisahau ya kwamba Liz Namnyak is also a stand-up comedian, ambacho ni kitu anakwanga ameficha. Ukitaka kuongea Kimasai sana unamtafuta anakuongelesha Kimasai.
Broken Kimasai.
Tupate part 2 ambao tutakuwa tunazungumza kazi yake mpya akiwa ameshaitoa. Tutakuwa tunazungumza mob kuhusu her new projects and how you guys can get to reach to Liz Namnyak as a performing artist here in Arizona.
Oh, na ningetaka kusema something.
Yes.
Okay, hii ni this is my birthday month. Okay, this is my birthday month. Kitu tu ningetaka kuwish wa Kenya, since it's gonna be elections. Elections day it's gonna be my birthday. Kitu tu ningetaka tu as your, kama kuna Mkenya atani watch, msipigane.
Hakuna, no violence.
No violence, no tribalism. Just kama there is anything you guys will vote for, just vote for peace.
Yes. And spread peace, talk peace, live peace.
Spread peace. Yeah. Yes, if anyone or if any politician is for peace, go for that. Because hata wenye wanasema watajenga reli juu ya magorofa, sijui nini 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 nini. So far hakuna kitu wanafanyaga.
Wanataka tupate railway yenye inatembea juu kama ndege.
Hakuna kitu huwaga wanafanya. Ni wezi tu, it's like a rotation of wezi. So what ningewa advice ni kama tu like to let's vote for peace. Usiangalie ati tribe. Hakuna hii syndrome ya kusema oh wetu, huyu wetu, wacha tu vote mtu wetu. Hakuna mtu wetu.
Yes.
Woi woi woi.
Anakulanga kwake, akulangi na wewe kwa nyumba moja.
Hautaimpata akikuletea ati knock knock.
Ati leo amekuletea ka sandwich.
Ati kasembe. Uh-uh.
Oh.
Utalala njaa peke yako.
Kumbe unakumbukanga sembe.
But I know, right? So the only thing yenye inapatikana, like yenye inaweza kufaa ni at least upate pahali unaweza enda uhustle. Okay,
Tuongee kuhusu peace.
sitaki kusema hiyo jina ati hustle because I'm not affiliated to any whatever.
Yeah.
But at least place unaweza enda utafutie watoto wako in peace, urudi back uweke kitu juu ya meza in peace, watoto wako wakuwe in peace, hauogopi or anything.
Meza. Yes.
That's what you vote for that.
Yeah.
Msipigane ati kwa sababu oh, huyu ni wetu, huyu ni nini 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 nini. Ah ah. Just vote, go back home, pray to God. Yeah, and everything will be fine. That's the birthday gift I would like from Kenyans.
Alafu
Usijichomee siku, usijichomee siku.
pia mimi
Mimi nataka kujienjoy.
ile birthday gift ningependa mpatie Liz. Tafadhali tafuteni Liz Namnyak YouTube, subscribe to her YouTube channel as you like and share her work. Kuna ngoma yake napenda sana inaitwa Nimekukimbilia, my favorite song in all her records.
Yeah.
Please, hebu enda uitafute. See you soon. Cheers and amigos.
Niko freshi barida. Freshi barida. Niko freshi barida.